Kwenye kamati zetu. Kwa hiyo nakushukuru kwa hilo. Pili, nawashukuru sekretarieti yetu Eric Masekeli na Magova kwa jinsi ambavyo walitusaidia sana kamati yetu kufanya tuliofanya. Kwa vile ni mara ya mwisho kwa mimi kusimama katika bunge lako hili, niombe kwamba kwa heshima na taadhima, singependa kwamba kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani ambaye hayuko hapa, Mheshimiwa Freeman Mbowe, asemwe vibaya wakati hayuko hapa. Kwanza nimpe pole kwa yote aliyomfika, na tujue wote hapa, hata mbele ya Mungu kila mtu ana madhaifu yake, yakianikwa hapa kwa kweli hakuna atakayepona. Kwa hiyo tukumbuke hayo, maana hata mheshimiwa mwisho aliongea kumwita mlevi, ajue kwamba hata sisi tungesimama kusema yake, kwa kweli tungekuwa tumemvua nguo. Alafu Mheshimiwa Spika, naomba sasa nishukuru wapiga kura wangu wote wa Same Mashariki na niwaeleze kwamba ile barabara ambayo ilikuwa ni mwiba ya kutoka Same Kisiwani mpaka Mkomazi, Rais alinipigia simu wakati ukiongea mambo ya PAC na akaniuliza ile barabara ambayo ilikuwa ahadi yake ilishatengenezwa, nikamwambia bado, na akatoa maagizo na akasema niandike barua kwenda kwa waziri wa ujenzi, nakala nimpelekee, na nikafanya hivyo, na nayo hapa barua iliyopokelewa Ikulu kwake. Kwa hiyo najua kwamba barabara hii kwa vile imeshatengewa bilioni 5 itaanza kutengenezwa, na ameahidi kwamba itatengenezwa yote mpaka ishe. Pili, napenda pia nizungumzie madiwani wetu. Madiwani wetu, Mheshimiwa Spika, wengi wametoka wakiwa hawajalipwa mafao yao. Kama jimbo nani, wilaya yangu ya Same Mashariki, sorry, wilaya ya Same, madiwani wote miezi mitatu hawajalipwa posho zao, hawajalipwa kiinua mgongo chao. Kwa vile waziri mkuu yuko hapa, tutaomba aseme kwamba hawa watu ambao wametumikia nchi hii, na naamini ni sehemu nyingi katika nchi nzima, madiwani hawajalipwa, watalipwa lini haki zao? Maana hata sie wabunge hatutafurahi tuondoke kama hatujalipwa haki zetu. Nipende pia kuongelea kuhusu Wizara ya Kilimo. Wengi wameongelea na jinsi ambavyo imepewa hela kidogo, lakini nieleze pesa nyingi zinapotea kwa hizi bodi ambazo zimeundwa na serikali. Bodi hizi zimekuwa zote isipokuwa ile inahusika na mazao ya jumla, zimekuwa zikifanya hasara kubwa. Sasa kama zimefanya hasara kubwa, kwa nini hizi bodi nyingi za chai, za pamba, za kahawa, za korosho, kwa nini tuwe na mtitiri wa bodi ambazo hazifanyi kazi kwa faida? Ina maana hawa ni viwavi, wanakula hela nyingi ya wakulima na wana faida. Pia nizungumzie mashirika yetu yote ya umma ambayo yanafanya vibaya sana, yanapata hasara, yanatumia pesa za wananchi. Angalia benki zetu, benki zimekuwa zikifanya vibaya sana. Benki ya TIB, benki hii imekuwa inafanya vibaya sana, inapata hasara, imeshindwa hata kukusanya madeni, kwa maana kwamba zimetoa fedha kwa watu ambao wanaonea aibu kuwadai kulipa pesa hizo. Sasa benki kama hizi, nasikia tetesi kwamba inataka iunganishwe na benki ya Posta. Ikumbukwe kwamba benki ya Posta ilikuwa inakufa, ikafufuka, ndio inafukafuka sasa. Hasa hapo ilishaongezewa mzigo wa Twiga Bank, ilishaongezewa tatizo la kupelekewa benki ya wanawake ambayo ilikuwa haifanyi kazi, na hata hivyo ikairudisha nyuma kidogo. Sasa hizi benki zinazofanya vibaya, iweje uzichukue ukaunganishe na benki ambayo ndio inafufuka? Ni sawa na kuwa na mgonjwa hospitali yuko ICU, alafu unachukua mgonjwa mwenye nafuu unawalaza pamoja ukitegemea yule wa ICU apone. Kwa kweli mimi nasema hakika serikali itakuwa haitendi mema. Naomba sana hizi bodi zote zivunjwe.
Asante sana Mheshimiwa Naghenjwa.
Asante Mheshimiwa Spika.
Salma Kikwete atafuatiwa na Mheshimiwa Mboni Mhita na Mheshimiwa James Millya.
Asante sana Mheshimiwa Spika.
Kwa kunipa fursa ili niweze kuchangia hoja katika Wizara ya Fedha na Mipango kutoka kwa Dr. Philip Mpango inayohusu mapendekezo ya serikali na mapato kwa kipindi cha mwaka 2020 2021. Kwanza kabisa naomba nipeleke shukrani zangu kwa Mwenyezi Mungu ambaye amenipa kibali cha kusimama leo mbele ya bunge lako tukufu kuweza kuchangia hoja leo tarehe 13 mwezi wa 6 mwaka 2020, kama vile ambavyo alinipa kibali tarehe 4 mwezi wa 4 mwaka 2017 mara tu nilipoapishwa na wewe Mheshimiwa Spika kwa uteuzi wa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ninatoa shukrani zangu za dhati kwake kwa nafasi zile 10 ambazo miongoni mwao mimi alinipa nafasi hiyo. Ninamshukuru sana, na hii historia ambayo ameiweka kwangu kwa kweli itakuwa ni historia endelevu kwa kizazi hiki na kizazi kijacho, kwa sababu mimi nilikuwa mke wa rais wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Nashukuru kwa heshima hii kubwa ambayo amenipatia. Pia nikushukuru wewe binafsi kwa kazi kubwa na nzuri ambayo unaifanya pamoja na wasaidizi wako wa kuliongoza ili bunge kwa umahiri mkubwa. Sambamba na hilo, pongezi nyingi zimwendee Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Majaliwa Majaliwa kwa kazi kubwa na nzuri anayoifanya ndani ya bunge letu na nje ya bunge. Kwa kweli Mheshimiwa, unastahili tuzo. Wanarwangwa ninawaomba wakupe tuzo, na sio tuzo nyingine bali ni tuzo ya ushindi mkubwa wa kishindo pale tutakapoelekea kwenye uchaguzi wetu. Hongera sana Mheshimiwa. Sambamba na hilo, nipeleke hongera zangu nyingi kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Sasa nimalizie kwa baba yetu, baba lao Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kweli Mheshimiwa amefanya kazi kubwa nyingi na nzito na zinazoonekana katika taifa letu hili la Tanzania. Kwa kweli Dr. John Pombe Magufuli ameitekeleza kwa vizuri na weledi mkubwa ilani ya chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Hongera sana Dr. John Pombe Magufuli kwa kazi kubwa na nzuri ambayo unaifanya. Naomba niende kwa Dr. Mpango. Dr. Mpango, umefanya kazi kubwa na nzuri. Umewasilisha vema hotuba yako, na hotuba hii ni hotuba ya Watanzania kutokana na mambo mengi yaliyofanyika kipindi cha miaka mitano, 2015 2020. Unastahili pongezi za dhati. Baada ya hayo, naomba niende kwenye eneo la afya, ukurasa wa 18 aya ya 26. Afya ni haki ya kila mtu, afya ni haki ya kila Mtanzania. Afya ndiyo inayojenga uimara wa mwanadamu kuweza kufanya kazi yake kwa umahiri na kwa uweledi mkubwa. Kwa kweli mmefanya kazi nzuri katika eneo hili. Tukianzia tu zahanati 1118 zimepatikana, vituo vya afya 417, hospitali za halmashauri 71, hospitali za rufaa 10, sambamba na hilo hospitali za kanda 3, na kazi nzuri zimeonekana. Ushauri wangu tu kwa serikali, ushauri wangu kwako Dr. Mpango ni kuhakikisha kwamba yale maboma ambayo yamebakia ni kuendelea kuyamaliza yale maboma. Sambamba na maboma hayo, tumejenga maeneo mengi mazuri kwenye hospitali zetu nchi nzima. Ushauri wangu mwingine ambao unakuja kwako ni kuwapeleka wataalamu hawa kwenye eneo la elimu. Elimu imepata mafanikio makubwa sana.
Ushauri wangu kwenye elimu, kama nilivyosema, afya ni haki ya msingi. Ninachokuomba kwenye elimu vile vile, wekezeni kwenye eneo la watoto wenye mahitaji maalum, nao wana mahitaji yao ya msingi, hasa wale autism.
Asante sana. Asante sana, umalizie.
Naunga mkono hoja, nitaandika kwa maandishi. Asante.
Asante sana, asante sana. Na umenikumbusha, ningewashauri waheshimiwa wabunge mlio wengi muandike kwa maandishi michango yenu, kwa sababu kwa kweli leo kila mtu anataka kuzungumza. Kwa hiyo na orodha hapa ni ndefu kuliko maelezo. Mheshimiwa Mboni Mhita, Mheshimiwa James Millya, alafu atafuata Kamishna Turki.
Nashukuru Mheshimiwa Spika kwa kuniona. Naomba nitumie fursa hii kwanza kumshukuru sana na kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Makamu wa Rais, Waziri Mkuu pamoja na wewe Mheshimiwa Spika kwa uongozi ambao ni wa mfano, na hakika sisi vijana tunaendelea kujifunza. Mheshimiwa Spika, Tanzania imepata mafanikio makubwa sana ambayo ni dhahiri kwamba inabidi tuendelee kujivunia. Ukiangalia kwenye sekta ya uchumi, ukiangalia miundombinu, ukiangalia huduma ya jamii, yako mengi ya kuendelea kujivunia. Na Mheshimiwa Spika, sio kwa bahati nasibu bali kwa jitihada kubwa ambayo imefanywa na Mheshimiwa Rais pamoja na wasaidizi wake. Mheshimiwa Spika, hii ni bajeti ya tano ambayo imeendelea kutekelezwa katika kipindi hiki cha serikali ya tano chini ya Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, na tumeendelea kushuhudia kuwa ni bajeti yenye tija. Mheshimiwa Rais, naomba nitumie fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Spika, naomba nitumie fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais hasa kwa uongozi wake katika kipindi ambacho dunia nzima ilikuwa kwenye taharuki ya mlipuko wa janga hili la korona. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Rais amedhihirisha sio kwa Tanzania tu bali kwa Afrika na dunia nzima kwa ujumla kwamba yeye ni rais wa mfano kwa maamuzi yake ya kutokuifunga nchi, kwa maamuzi yake ya kuhakikisha kwamba nchi hatuingii kwenye total lockdown. Hakika ameokoa uchumi wa Tanzania. Mheshimiwa Spika, kuifunga nchi na kufanya nchi iwe kwenye total lockdown kungeweza kuathiri shughuli za uzalishaji kwa asilimia kubwa sana. Lakini viwanda vyetu ambavyo tunazungumzia ni Tanzania ya viwanda, leo hii zile ajira zaidi ya 400,000 ambazo ni ajira mpya kwenye sekta ya viwanda, wale wote wangekosa ajira. Na ni dhahiri kwamba uchumi ungeweza kuathiriwa. Mheshimiwa Spika, jarida la The African Report limemtaja Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli kuwa ni miongoni mwa viongozi bora top 10 katika viongozi 50 ambao wamewafanyia research. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yuko kwenye namba 9 ya viongozi 50 wa bara la Afrika ambao wamefanyiwa research, kwa viongozi ambao wameleta mabadiliko chanya kwa bara la Afrika na dunia nzima kwa ujumla. Mheshimiwa Spika, dunia imemtambua Mheshimiwa Rais. Afrika imetambua uwezo wake. Sisi wanachama wa Chama cha Mapinduzi tunamtambua mwenyekiti wetu uwezo wake. Wenzetu wa upande wa pili wanapata kigugumizi gani? Leo hii wakati wa janga la korona, nchi nyingi ziliweweseka, viongozi wengi walishtuka na kushindwa kufanya maamuzi sahihi na kuingia kwenye janga kubwa la kuchukua mikopo yenye riba kubwa na kudestabilize uchumi wao. Leo hii msimamo wa Mheshimiwa Rais ambao alisema badala ya mataifa makubwa kujaribu kutumia janga lile kujinufaisha kwa kurubuni nchi ambazo zina uchumi wa kuendelea kukua na kutuletea mikopo yenye riba kubwa, basi watupunguzie au tupate ahueni. Alafu nakutana na mbunge wa upinzani anayejitambua anasema kwamba inakuwaje Tanzania tunasamehewa.
Anashindwa kujua na anashindwa kuelewa kwamba vigezo vya kusamehewa mikopo ni pamoja na ukuaji mzuri wa kiuchumi, lakini na utumiaji mzuri wa fedha ambazo zimetolewa. Mashirika yale yanatoa loans, mashirika yale yanatoa grants. Wana uwezo wa kubadilisha loan ikawa grant muda wowote, kwamba tulitoa fedha hizi kama mkopo, lakini kutokana na
Taarifa. Taarifa.
Mheshimiwa Spika, naomba niende sasa kwenye performance ya budget. Ni jinsi gani ambavyo bajeti ya nchi imetekelezwa. Mheshimiwa Spika, kwa makadirio ya mwaka wa fedha 2019-2020 yalikuwa trilioni 33.
Mheshimiwa Mboni, muda tayari hauko upande wako.
Naomba dakika mbili Mheshimiwa.
Dakika moja.
Dakika moja, naomba nitumie fursa hii kuwashukuru sana wananchi wa Handeni vijijini kwa kunichagua kuwa mwakilishi wao, na ninatumia fursa hii pia kuwaambia kwamba panapo uhai na majaliwa natia timu katika uchaguzi huu. Baada ya kusema hayo, nikupongeze sana Mheshimiwa Spika kwa uongozi wako uliotukuka. Sisi vijana tunaendelea kujifunza kwako. Asante sana.
Asante sana Mboni Mhita, nakushukuru sana. Mheshimiwa James Millya atafuatiwa na Mheshimiwa Vedasto Ngombale kutoka upande wa CUF.
Mheshimiwa Spika, mimi nishukuru kabisa kwa bajeti nzuri. Tunaenda kuhitimisha miaka 5 ya ubunge wetu, na sisi watu wa Simanjiro tutawakumbukeni wewe na Mheshimiwa Rais kwa ujenzi wa ukuta wa kipekee wetu, ukuta wa Mererani. Miaka 5 iliyopita Mererani pale kwenye yale madini ya Tanzanite tulikuwa tunakusanya milioni 64 peke yake kwa mwaka. Mpaka bajeti hii inapoenda kuisha tunapokea takribani bilioni 2 kwa ajili ya Tanzanite. Haya ni mafanikio makubwa yaliyofanywa kupitia kamati yako kuu uliyoiunda ya kuchunguza biashara ya madini ya Tanzanite, na sisi watu wa Simanjiro tunawashukuruni ninyi, wewe pamoja na Mheshimiwa Rais, kwa sababu haya ni mapinduzi kwenye madini pekee yaliyoko duniani ambayo hayako popote, yako Simanjiro peke yake. Tunawashukuru sana sana sana. Pamoja na kwamba Mheshimiwa Spika, kuna changamoto mbili tatu ambazo tayari nimeziwasilisha kwa Mheshimiwa Waziri wa Fedha kuhusu mambo ya kodi yanayolalamikiwa na wachimbaji wadogo wa Mererani, na nimeambiwa kwamba wiki ijayo nitapewa nafasi waje wakae na serikali kwa ajili ya kutatua matatizo machache. Lakini mimi kama mbunge wa jimbo la Simanjiro niendelee kuishukuru serikali hii iliyofanya mapinduzi makubwa kwenye madini ya Tanzanite. Hakika tunaendeleza kuweka heshima kwa ajili ya madini yetu. Mheshimiwa Spika, sisi Simanjiro kwa miaka hii 5 tuna kila sababu ya kumshukuru Mheshimiwa Rais. Tumefanikiwa karibu kilomita 18 ya lami kutoka Kia mpaka Mererani, na juzi wiki iliyopita tunaenda kujengewa karibu kilomita 3 mji mdogo wa Orkesumet. Haya ni mafanikio makubwa, lakini mbali na hilo tunajengewa mradi mkubwa wa maji ambapo ingekuwa kama sio mafuriko, Mheshimiwa Spika, bilioni 41 kupeleka maji mji Orkesumet na bilioni 5 kupeleka maji mji mdogo wa Mererani. Hakika serikali ya CCM inafanya kazi kubwa sana, na mimi kama mbunge nawashukuru. Wiki iliyopita tumezindua hospitali ya wilaya kati ya zile 67 katika. Mheshimiwa, kila sababu ya kuishukuru serikali hii iliyofanya maajabu ambayo hata sisi wa Masai hatukufikiri kwamba itapatikana. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Rais amepokea nchi ambayo ina amani, ameendeleza amani hiyo mpaka leo. Majeshi yetu yanalinda nchi yetu. Amepokea kutoka kwa Mheshimiwa Rais Kikwete. Kuna nchi ambazo kwa miezi 5 tu haitawaliki, lakini Mheshimiwa Rais amesimamia amani ya nchi hii, na sisi ambao ni wazalendo lazima tuiheshimu sana. Mheshimiwa Rais, naomba niwakumbushe Watanzania, miaka michache iliyopita pale Kibiti na Amboni Tanga palikuwepo na mambo ambayo yanatakiwa kutokea kama ya ISIS na mambo ya ugaidi. Wadau wa maendeleo kutoka mataifa yote, Marekani, Uingereza na wengine wote, watambue jitihada hizi kubwa zilizofanywa na serikali ya CCM chini ya kiongozi mahiri Mheshimiwa Rais. Kwenye bajeti hii Mheshimiwa Waziri alinifurahisha jambo moja sana kubwa kwenye ule ukurasa wa 46 pamoja na kwa 146, pamoja na kwamba ametaja mambo ya afya, mambo ya maji, mambo ya elimu, mafanikio makubwa, lakini alitaja lile swala la mkuki wa sumu. Mheshimiwa Spika, kwa kweli hakika hili limetufurahisha wanayanga. Hakika kwa kweli Mheshimiwa Waziri nakupongeza Kwa sababu mafanikio ni makubwa sana na sisi wana michezo, na hakika CCM iendelee kuendeleza michezo. Mheshimiwa
Mheshimiwa Millya, naona muda wako.
Spika, kwenye bajeti ya Mheshimiwa Waziri amegusia swala la sekta binafsi. Hakika amesema ijayo asaidie sekta binafsi. Haswa mfano mimi nigusie swala la insurance. Unakuta insurance inachukuliwa na NIC, lakini makampuni binafsi yanayofanya biashara, mfano makampuni madogo madogo ya Watanzania, kipindi cha miaka 5, ninaomba wizara hii iangalie ni namna gani sekta binafsi itaangaliwa ili Watanzania wale mabilionea watokee kwenye miongoni mwetu. Tuangalie kampuni za Watanzania, tuziangalie, tuzipe biashara, kwa sababu kwa kufanya hivyo tutawainua Watanzania wengi, tutapata ajira, tutawaajiri, watakuwa na nguvu ya kushinda duniani. Lakini tukiwaminya sekta binafsi tutaumiza sana. Mimi niombe Mheshimiwa Spika, hili liangaliwe. Sekta binafsi ni sekta muhimu kwa maendeleo ya taifa letu. Serikali ipate biashara. Bajeti hii ni ya mfano bila wapinzani, na hakika majimbo yote yatashinda CCM. Asante sana Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja.
Asante sana.
Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa James Millya. Mheshimiwa Turki atafuatana na Mheshimiwa Ngombale Vedasto.
Asante sana Mheshimiwa Spika, na mimi nichukue la VAT. Tumebadilisha mfumo wa VAT. Mfumo wa VAT sasa hivi ukifanya biashara baina bara na visiwani, kinachotokezea kwamba wafanyabiashara wanaoagiza mzigo kutoka nje wakaleta Tanzania bara wanalipa VAT ile. Sasa unapotoka mfanyabiashara kwenda madukani kununua vitu vile, unaponunua mzigo ule ili kupeleka Zanzibar, kwa hivyo VAT ile inatakiwa kwa njia yoyote nyingine ibaki huku huku bara, ili kwa sababu risiti ile ikifika Zanzibar haitambuliwi na badala yake unaambiwa Zanzibar ulipe tena VAT. Hali kadhalika na Zanzibar, mtu yoyote akinunua mzigo wowote akileta bara, basi na yeye hata kama amelipa VAT Zanzibar, lakini bara anatakiwa alipe tena VAT. Sasa hili kwa kweli ni tatizo ambalo linakera wafanyabiashara na wawekezaji kijumla, lakini kuna eneo moja ambalo imekuwa kama pua ya ng'ombe kutiririka.